Habari vipi? Habari mwana JMTV, karibu sana leo ikiwa ni siku ya Jumatatu Septemba 22, na ukaribisha sana katika ripoti ya muda huu ambapo utasikia taarifa kuhusu wanajeshi wa Urusi takribani 15,000 waliohamasishwa wamefariki dunia huko nchini Ukraine. Kabla ya undani wa ripoti hii, na kusihi ya kwamba unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia ripoti zote ambazo nimekuwa nikiziweka hapa kila siku basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante kama tayari. Sasa karibu sana katika undani wa ripoti hii. Chombo huru cha habari cha Urusi maarufu kama Mediazona na idhaa ya BBC ya Urusi vimeripoti kuthibitisha kwamba utambulisho wa wanajeshi 15,000 waliohamasishwa nchini Urusi wameuawa nchini Ukraine. Uchambuzi unaonyesha kuwa asilimia 42 ya vifo hivyo vilitokea ndani ya mwaka wa kwanza baada ya Rais Vladimir Putin kutangaza uhamasishaji kadri ya mwezi mmoja wa Urusi mnamo Septemba 2022. Idadi halisi ya hasara ina uwezekano mkubwa pia ikawa ni zaidi ya hao ambao wameripotiwa hivi punde ambao ni zaidi ya 15,000, ambapo maeneo ya Bashkortostani na huko Tatarstani zimerekodi idadi kubwa zaidi ya vifo vilivyothibitishwa kati ya wanajeshi waliohamasishwa katika 884 na 861 mtawaliwa. Jimbo la Moscow lilisababisha vifo 456, Moscow 242, huku Chechenia ikirekodi idadi ya chini zaidi ikiwa ni kifo kimoja tu kilichothibitishwa na vyombo vya habari hivyo. Takribani wanajeshi 1200 walihamasishwa waliuawa katika miezi 6 ya kwanza ya mwaka 2025 pekee. Jamaa walikiambia chombo cha habari cha BBC ya kwamba wengi walilazimishwa kutia saini kandarasi chini ya tishio la kutumwa katika vitengo vilivyo katika hatari kubwa ya kushambuliwa. Na imeelezwa kwamba umri wa wastani wa askari ambao wamefariki dunia ulikuwa ni umri wa miaka 35. Tangu mwaka 2022, Mediazona na BBC Russia zimethibitisha jumla ya vifo vya wanajeshi 133,117 wa Urusi kutoka kwa vyanzo vya umma ikiwa ni pamoja na maiti, machapisho ya mitandao ya kijamii na jamaa, ripoti za vyombo vya habari vya eneo, taarifa kutoka kwa mamlaka za mitaa na vyanzo vingine vya wazi vimeweza kuripoti hivyo kwa vyombo vya habari vya Mediazona na BBC Russia. Nchini Urusi, wanajeshi wa kandarasi ni wanajeshi wanaotia saini mikataba ya utumishi na kuunda uti wa mgongo wa jeshi, huku wanajeshi waliohamasishwa ni raia walioitwa ili kuimarisha vikosi wakati wa vita hivi. Uhamasishaji wa Putin wa mwaka 2022 wa kwanza kabisa nchini Urusi tangu vita vya pili vya dunia na ulichochewa na pingamizi kwenye mstari wa mbele na ulianzisha maandamano nchini na kusababisha zaidi ya Warusi 261,000 kukimbilia nje ya nchi hiyo. Ingawa Kremlini baadaye ilitangaza uhamasishaji umekamilika, hakuna amri ya rais pia iliyokomesha rasmi. Badala ya kuzindua rasi mpya, Kremlini imeegemea motisha ya kifedha na kampeni za kuajiri, ikitoa kandarasi zenye faida kubwa kwa wafanyakazi wa kujitolea. Wafanyakazi wakuu wa Ukraine pia waliweka hasara kubwa zaidi kwa Urusi, wakiripoti Septemba 21 ya kwamba Urusi imepoteza zaidi ya wanajeshi milioni 1.1 na wengine kujeruhiwa tangu kuanza kwa uvamizi kamili Februari 2022. Mwezi wa nane, Rais wa Marekani Bwana Donald Trump alisema karibu wanajeshi 20,000 wa Urusi walifariki mnamo mwezi Julai pekee mwaka huu, ambapo pia hapo hapo rais huyo wa Marekani Donald Trump amezitaka tena nchi za Ulaya kuachana kabisa na mpango wa kununua mafuta kutoka nchini Urusi. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amezitaka tena nchi za Ulaya kuacha kuagiza mafuta kutoka nchini Urusi. Hii pia ni taarifa nyingine baada ya kufahamisha taarifa kuhusu idadi kubwa ya wanajeshi wa Urusi wapatao 15,000 kuuawa huko nchini Ukraine, ambapo pia taarifa hii imeripotiwa muda mchache uliokwisha kupita, na basi pia na kufahamisha taarifa kuhusu Trump na nchi za Ulaya kwa Urusi. Trump amezitaka nchi za Ulaya kuachana kabisa na mpango wa kuagiza mafuta kutoka nchini Urusi. Akizungumza katika hafla hiyo siku ya Jumapili wiki iliyopita Septemba 21, amekosoa ununuzi huo kuwa hauna tija kwa juhudi za sasa za amani na vilevile kuchangia uchumi wa wakati wa vita wa Urusi. "Wazungu wananunua mafuta kutoka Urusi, haifai kutokea," Trump amesema. Kisha alizungumza na balozi wa Marekani katika NATO anayefahamika kama Matt Whitaker, akimshinikiza kuongeza shinikizo kwa shirika Ulaya, lazima kabisa waache kununua mafuta kutoka Urusi. Donald Trump amekuwa akiteta mara kwa mara ya kwamba kukatwa kwa mapato ya nishati ya Urusi kungeidhoofisha Moscow na kukomesha vita vyake dhidi ya Ukraine. Madai yake ya kwamba Ulaya imeikomesha kabisa ununuzi wa nishati ya Urusi yanawekwa kama sharti la kuweka vikwazo vikali zaidi vya Marekani. Utawala wa Trump pia umeripotiwa kuwasihi wanachama wengine wa G7 kupitisha ushuru wa asilimia 50 hadi 100 kwa nchi ya China pamoja na nchi ya India. Na hii ndiyo ripoti ya muda huu, au unaweza nikasema kwamba hizi ndizo ripoti muda huu siku ya leo Jumatatu, ambazo pia nimekukusanyia na kukufahamisha. Naamini kabisa kuna kitu ambacho pia umefahamu kuhusu kile ambacho kinazidi kujiri kwenye mzozo wa Urusi na Ukraine ambao umeanza tangu 2022 na sasa ukiwa umeingia mwaka wake wa nne kuelekea mwaka wake wa tano. Hivyo basi taarifa zaidi au ripoti zaidi nitazidi kukufahamisha hapa hapa na kukumbusha tu ya kwamba unaweza ukajiunga nasi sasa moja kwa moja kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na pia ripoti zote ambazo nimekuwa nikiziweka hapa basi pia uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante kwa sasa na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi hapo baadaye. Asante. Hii ni JMTV.